Karibu katika tetesi mbalimbali za usajili. Hii ni Kidanistars. Mabosi wa Young Africans wajifungia kumjadili Bobos. Kamati ya utendaji ya Young Africans kwa kushirikiana na rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said juzi Jumatano jioni walifanya kikao cha tatu kwa ajili ya kujadili mambo matatu ikiwemo usajili wa dirisha dogo msimu huu. Hiyo ni katika kuhakikisha wanakisuka kikosi imara kitakachofanya vema katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika na kutetea makombe yote wanayowania. Tetesi zipo za Yanga kuwepo katika hatua za mwisho za mazungumzo na baadhi ya wachezaji akiwemo kiungo Vipers Bobos Byaruhanga na winga wa RS Berkane nchini Morocco Shadrack Mzungu. Taarifa ambazo tumezipata, kikao hicho kiliongozwa na Rais Hersi ambacho kilichukua zaidi ya masaa matatu na kufikia muafaka mzuri wa kukifanyia maboresho katika sehemu ambazo kocha mkuu wa timu hiyo Mtunisia Nasreddine Nabi amezipendekeza. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa katika kikao hicho pia walijadili ushiriki wao wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuweka malengo na mikakati ili kuhakikisha wanacheza fainali na kubeba taji hilo katika msimu huu. Aliongeza kuwa walijadiliana ushiriki wa kombe la Mapinduzi linalotajwa kufanyika mapema Januari mwakani huku Unguja na Zanzibar. Mmoja wa mabosi wa Young Africans ameambia Kidanistars kuwa kamati hiyo kwa pamoja imekubaliana kufanya usajili wa wachezaji viwango vya juu katika ukanda wa Afrika ambao tegemeo katika klabu zao. Bosi huyo alisema kuwa usajili huo utakaofanya sio ya kumpa muda na wa kuzoea mazingira mchezaji, badala yake mara baada ya kusajiliwa moja kwa moja atatakiwa kuingia kikosi cha kwanza. Aliongeza kuwa kamati hiyo kwa pamoja wameweka mikakati ya kubeba makombe yote wanayoshindania katika msimu huu: shirikisho, ligi kuu, FA pamoja na Mapinduzi. Kamati ya utendaji na rais wa Yanga Hersi kwa pamoja wamekutana na mara tatu mfululizo na kufanya kikao kujadili mambo matatu makubwa yaliyokuwemo mbele yao. Moja kabisa ni kujadili usajili huu wa dirisha dogo ambao kwa pamoja wamekubaliana kusajili wachezaji wawili wa kigeni pekee ambao ni bora Afrika kwa hivi sasa. Wachezaji hao wote ni mapendekezo ya kocha wetu Nabi ambaye yeye amependekeza wachezaji hao kusajiliwa kwa haraka ambao wataingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza. Pili ni ushiriki wetu wa shirikisho mara baada ya kufuzu hatua ya makundi. Hivi sasa tumeweka malengo ya kufuzu fainali, ikiwezekana kuchukua kombe lenyewe, hivyo ni lazima usajili mkubwa ufanyike dirisha dogo. Na tatu ni ushiriki wa kombe la Mapinduzi ambalo tumepanga kwenda na kikosi chetu full kamili cha wachezaji, lakini tumepanga kuwatumia wachezaji wale ambao hawakupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza katika ligi na FA, alisema bosi huyo. Hersi alithibitisha kuwa viongozi kukutana kuweka mikakati ya usajili na mengine na kusema kuwa tumepanga kufanya usajili wa wachezaji wawili pekee wa kigeni wenye uzoefu na uwezo mkubwa wa kucheza michuano ya kimataifa. Tumejadili kuhusu wachezaji tutakaowatoa kwa mkopo katika dirisha hili dogo ambao wameombwa na baadhi ya klabu kwa utaratibu mzuri ambao tumeuweka. Hii ni Kidanistars, endelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii bila kusahau kusubscribe pamoja na kulike. Asante.